Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Kama unasumbuliwa na tatizo la kisukari, vyakula hivi vinaweza kuwa na msaada kwako. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa maboga pamoja na mbegu zake, kutokana na nyuzi lishe zake na viondoa sumu mbalimbali, husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Na kwa mataifa kama Mexico na Irani huyazingatia sana maboga kama tiba ya kisukari. Katika utafiti uliofanywa kwa watu mbalimbali 25 wenye kisukari aina ya pili, umeonyesha kuwa ulaji wa karanga kwa siku nzima unasaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Bamia wengi tumezoea kuzitumia kama mboga, lakini bamia zina wingi wa virutubisho mbalimbali ambavyo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Maparachichi yana wingi wa mafuta, nyuzi lishe, vitamini na madini chumvi mbalimbali muhimu mwilini. Pia kulitumia parachichi katika mlo wako husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Japokuwa machungwa ni matamu, ila tafiti zimeonyesha kuwa yanasaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu kutokana na aina yake ya sukari ambayo ni tofauti na sukari ya kawaida yenye madhara mwilini. Katika tafiti ya watu 42 wenye unene kupita kiasi pia wenye kisukari, ulionyesha kuwa kula yai moja kwa siku husaidia kushusha hadi asilimia 4.4 ya sukari kwenye damu. Pia husaidia homoni ya insulin kufanya kazi vizuri. Mdalasini unaweza kuutumia kwa kuchanganya na chakula au kinywaji chochote ili kuongeza ladha. Na tafiti zimeonyesha kuwa mdalasini husaidia kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Binzari manjano nayo kama mdalasini ni kiungo chenye msaada wa kushusha kiwango cha sukari kwenye damu kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la kisukari.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.